Wanje. Zaidi ya vijana 2,000 katika kaunti ya Lamu wamejitokeza kwenye zoezi la kusajiliwa kwenye shirika la KWS. Vijana wengi katika kaunti ya Lamu wamepoteza ajira kutokana na makali ya COVID-19.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji. Kwa sasa hivi niko katika uwanja wa GSU katika eneo la Mokowe, kaunti ya Lamu, na kile kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba zaidi ya vijana 2,000 wameweza kujitokeza ili kushiriki usajili wa maskauti watakaosaidiana na shirika la wanyamapori KWS ili kuhifadhi wanyamapori. Na moja kwa moja tutaweza kuungana na wahusika wa zoezi hili la usajili wa maskauti waweze kutuelea zaidi, pamoja na pia wale ambao wameweza kujitokeza, baadhi ya vijana watuelezee ni yapi wanaotarajia na kuhusiana na zoezi hili.
So kulingana na vile vijana wa Lamu kwamba tuko katika sekta mbili, kuna vijana ambao wako island na kuna vijana ambao wako mainland. So unakuta katika hii nyanja ni kwamba vijana wa Lamu ndio wako na nafasi kubwa sana, kwa sababu sisi tumepakana na bahari na upande mwingine sisi tumepakana na nini, na wildlife. Nakuta kwamba sisi tuko both. So tukiwa na nafasi kama hii ambao vijana wa Lamu watakuwa wingi, itakuwa na nafasi nzuri kwamba vijana watakuwa, kuna vijana wale Lamu kisiwani wanaweza kushughulikia mambo ya bahari kule, mambo ya marine, mambo ya kasa, mambo ya nini. Na ukija huku upande wa Mokowe unakuta kwamba tuko na wildlife, tuko na simba, tuko na zile big five zote ziko huku. Na unakuta mara nyingine kama sasa hii wakati wa ukame, unakuta wanyamapori wanatoka msituni wanakuja mpaka karibu kutafuta maji kwa sababu sasa ni ukame.
Naomba sana kuchukuliwa hii kazi kwa sababu mimi mahali tunaishi hatujiwezi. Jamii ni ndogo na tunaishi katika umaskini. Mimi mwenyewe ni maskini, sijiwezi. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunitafutia kazi nyingine. Hii tumeapply. Nashukuru kupata nafasi hii kwa jina langu kutokea. Naomba tupate hii kazi kwa wingi wa boni wote.
Sisi tukichaguliwa kama wa mayouth mascout wa hii KWS, tutakuwa na juhudi sasa ya kulinda wanyamapori, wanyama baharini ili wasiuliwe kiholela holela, sawa na kuelimisha jamii kuhusiana na hii umuhimu wa hawa wanyama.
Na kwa kweli tunashukuru kwa sababu watu wengi sana wamejitokeza. Tunatarajia watu 1,510 mahali hapa kama vile walivyokuwa shortlisted katika gazeti. Kwa hivyo zoezi hili ni kuandika Game Scouts, si askari, lakini ni watu watasaidiana na Kenya Wildlife Service katika kutunza mazingira ya baharini. Kuna hapa kuna Kiunga Marine Reserve, na wengine watachunga hiyo Dodori National Reserve, na wengine wataangalia wanyama wa pori wale wanaharibu chakula shambani, kusaidiana na askari. Tunataka kama tutapata watu na madereva, wengine ni watu wa conservation professional, wengine ni watu wa makompyuta. Wote atakayebahatika tutamchukua.
Naam, kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wahusika kuhusiana na usajili huu wa maskauti wa KWS ni kwamba kati ya watu zaidi ya 2,000 ambao wameweza kujitokeza ni watu 100 pekee ndio wanaohitajika. Hivyo basi kila mtu katika uwanja huu ni kwamba anaomba dua na sala ili kuona kwamba anaweza kupata nafasi hiyo, ikizingatiwa kwamba watu wengi tu ama vijana wengi tu katika kaunti ya Lamu wana ukosefu wa ajira, na kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa vijana ni kwamba Lamu kuna bahari na Lamu pia kuna misitu. Hivyo basi serikali ya kitaifa kubuni nafasi za ajira ili kuweza kuwasaidia vijana hao. Nikiripotia kutoka GSU Mokowe, Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.